Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Show ya Dar es Salaam ya watu kama hivi wengi na nini ya wazi, nadhani sijafanya muda mrefu, na toka kipindi ambacho Wowowo ilikuwa kwenye muda wake mkubwa ile, kabla hata picha ndo nilikuwa nimefanya, na nadhani ilikuwa ni Fiesta kama sikosei. Kwa hiyo nadhani kama imenikumbusha, alafu nimefurahi kuna watu wana vibe, kwa sababu unajua kupelekwa jukwani kipindi ambacho watu hawana vibe ni kama mtihani unapewa kama utafaulu. Kwa hiyo mimi nimepata nafasi hiyo, nimeona watu walilala kidogo, watu wakainuka. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona bado watu wanafurahia, wana enjoy ninachokifanya.
Juzi nilikuwa nimekaa na Musa akawa ananiambia tukikutana na ZAIID bana inabidi tumuulize. Anaonekana ana look out ile, yani sio kama kisanii, yani hataki kujiweka ile usanii, ni kujitofautisha na wenzio au inakoga ni nini?
Yeah. Unajua nadhani Bongo tu kuna kitu ambacho wasanii wamejiwekea, wanaita brand. Alafu ukimuuliza mbongo brand ni nini, anakwambia kuweka macheni mengi manini. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimesomea Dar es Salaam. Hivyo vitu nimekuwa naviona. Mimi au na mimi nataka niwe role model ambaye mtu mtaani ambaye yuko kawaida ataona da, yule jamaa mbona yuko kama mimi, alafu yuko pale on stage. Unajua sio lazima uvae chain. Mimi sijaweza, sipendi kuvaa, siwezi kwanza, unaelewa? Naheshimu wanaovaa, lakini mimi nataka niwe hivi. Alafu so mimi hata Marekani hujawahi kumuona J. Cole yuko hivyo, lakini yuko kwenye top list ya watu wenye hela. Nadhani hata Kendrick Lamar hujawahi kumuona na mikogo ya hivyo. Migos wana mikogo ya hivyo. Sometimes wasanii wanatafuta extra factor ya kuzingatiwa. Mimi watu wanizingatie tu kwa muziki wangu. Muziki wangu ukienda, Wowowo imeenda dunia nzima, imeenda Tanzania nzima, lakini watu wakutaka kujua eti ZAIID anavaaje. Alafu siamini kama kuvaa kunaweza kumuongezea mtu credit. Kwa mimi binafsi, mimi naamini sanaa yako nitakupeleka pale. Yes.
BASATA ni watu ambao wamekuwa strict sana sasa hivi. TCRA same wanawabana sana wasanii kwenye masuala ya maadili. ZAIID hajapata tabu yoyote na BASATA kuhusiana na Wowowo.
I say mimi binafsi sikupata ule mkasi, though nimepata tabu kwa kuwafikiria wengine ambao wamefungiwa au wamehusishwa sana kwamba miziki yao labda swala la maadili na nini. Mimi binafsi kwa nikijioji vitu vingi sana. Unajua sisi tuko influenced na mashairi ambayo tumeyasoma darasani, wakina Shaban Robert, wakina Andanenga na nini, lakini pia kuna watu kama kina Mzee Issa Matona alikuwa anaimba simu nini zinaitwa hizi kula muogo. Sisi tulikuwa tunafurahia, lakini tumekuwa ndo tunaweza kuitafsiri muogo inaweza kuwa kitu kingine, unaelewa? Kwa ukitengeneza lugha ya picha, ukatengeneza lugha nzuri ya kufikisha ujumbe wa watu wazima inaruhusiwa. Ukiweka wazi hairuhusiwi. Kwa hiyo BASATA wanatakiwa wafahamu hiyo. Lugha inaruhusiwa, ujumbe wote unaruhusiwa kwa jamii, lakini umeupelekaje? Kama kuna watoto wadogo basi ficha hiyo lugha unaitumia. Yeah.
Nice. Kuna sheria nyingi sasa hivi, ukiachana na hiyo la swala la kukagua mistari ya ngoma, kumekuwa pia masuala ya kuposti kupitia Instagram, the way mnavaa kwenye mastage, mnawezaje kukaa na mashabiki zenu wanavyokatika and all the stuff, inabana sana. Inaua sanaa kwa mtazamo wako ama inakuza maadili ya kibongo?
Binafsi naona kinamna fulani inaua, kwa sababu ukizungumzia maadili, mimi let's say mimi Mzaramo, walikuwa wanavaa vibwaya wazee wetu, hiyo ndo culture yetu sisi, unaelewa? Watu walikuwa wanavaa kitu tu hapa wanaacha tumbo wazi, unaelewa? Hayo ndo maadili yetu. Sasa ukisema maadili unasema maadili yani tuvae hijab kama Waarabu, sijaelewa. Kwa hiyo unapotaka kuwasilisha video ya let's say ya beach, sasa unavaaje ushungi? Kwa hiyo lazima uweke uhalisia, visipitilize, lakini kwenye uhalisia toa uhalisia, waruhusu tu.
Mimi nilikuwa nategemea baada ya Wowowo ingetoka ngoma nyingine labda ya kuongelea, ya kudescribe pia labda mwili wa binadamu, labda mtoto wa kiume. Ulivyoachia picha nikasema watakuwa waliminya ni ndio maana akabadilika.
Hapana, unajua pia mimi ni msanii. Wakati natoa Wowowo sikusema kwamba itaiti. Sikujua hivyo, hata washikaji zangu pia hawakujua. Tulikuwa tumetoa tu ngoma, imeanza kuiti baada ya miezi miwili mitatu mbele. Watu ambao kama walikuwa wafahamu. Nikasema unajua unapokuwa msanii lazima watu wasikutafasiri unakujaje. Na ngoma nyingi sana zenye hizo uandishi wa mfumo huo, na ngoma nyingi zenye kudescribe vitu tofauti tofauti. Nikasema sasa hivi kwa sababu wao pia nimepata negative na positive majibu tofauti, unaelewa? Kuna watu walikuwa wapendi, wanaona mimi nikiweka sebleni noma, sijui mimi nikawa na msichana wangu ambaye mwembamba siwezi kusikiliza, unaelewa? Nikasema okay, kwa sasa hivi ngoja nitoe kitu ambacho watu wote wata vibe. Ninachoshukuru wale watu walikuwa wanahofia zaidi atakuja na kitu gani cha mifumo hiyo, wamefurahia, unaelewa? Ingawa kuna watu walikuwa wanataka design ya Wowowo, labda part 2 ya Wowowo. Kwa hiyo hiyo si sanaa bana. Sometimes inabidi uwe tofauti tofauti. Ila nawaahidi tu wiki inayofuata Kuna ngoma nyingine kubwa sana ambayo natoa. Nilisema siwezi kukaa sana. Yeah.
Safi sana. Chochote cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama right now?
Bwana, mimi naitwa ZAIID, ndio yule yule jamaa wa Wowowo. Sasa hivi na ngoma inaitwa Picha na soon na drop kitu kingine. Sasa jina lake lenyewe ni dini kubwa sana. Kwa hiyo naomba tu wanipokee, wawe surprised sana na hicho ambacho nitatoa kwa sababu kina utofauti mkubwa sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.